I don't believe anyone who's saying Jesus Christ is not God. I don't believe it.
Mimi simwamini mtu yeyote anayesema kwamba Yesu Kristo siye Mungu.
I know he may have his own agenda.
Mimi najua labda ana agenda zake.
Because if you don't believe that Jesus Christ is not God,
Kwa sababu kama huamini Yesu Kristo ni Mungu,
yes, took your Bible, burn it.
basi chukua hiyo Biblia yako ichome.
Any man of God who don't believe that Christ is God,
Mtumishi yoyote wa Mungu ambaye haamini kwamba Kristo ni Mungu,
he knows where he's coming from.
anajua alikotoka.
Maybe he may not come from the hell, but the lack of understanding.
Labda hajatoka kuzimu, lakini kwa sababu ya kukosa tu uelewa, labda
Maybe he may not know where he's coming from,
anaweza asijue alikotoka, lakini
but his lack of understanding.
kukosa uelewa.
God, he cannot be God if he cannot come in any form.
Mungu hawezi kuwa Mungu kama hawezi kujidhihirisha kwa namna tofauti.
That's why Jesus, if you don't acknowledge that Jesus is God,
Ndio maana Yesu, kama hutambui kama Yesu ni Mungu,
so yes, he's not Emmanuel.
kwa hiyo maana yake yeye si Mungu pamoja nasi.
He's not Emmanuel. Isaiah revealed who God is.
Isaya alimfunua Mungu ni nani.
Most of people who they are saying Jesus Christ is not God because of blindness.
Watu wengi ambao wanasema Yesu Kristo sio Mungu ni kwa sababu tu ya upofu, kwa sababu manabii wote walimfunua Mungu ni nani.
Because all the prophets, they reveal who God is. So you to understand Jesus is God, it will take you to have a spiritual eyes, spiritual understanding.
Kwa hiyo wewe kujua Yesu ni Mungu inahitaji uwe na macho ya rohoni na uelewa rohoni.
If you're a man of the spirit, you will understand who God is.
Kama ni mtu wa rohoni utaelewa Mungu ni nani.
In the beginning.
Hapo mwanzo.
In the beginning was the Word. And the Word was with God. And the Word was God. He was with God in the beginning. Through him, all things were made. Without him, nothing was made that has been made. In him was life. So God is life.
Kwa hiyo Mungu ni uzima.
That's why preacher who don't believe
Ndio maana mhubiri asiyeamini kwamba Yesu Kristo ni Mungu lazima afunge Biblia, aichome kabisa Biblia,
Jesus is God, he must close the Bible. He must burn the Bible. Because the Bible is telling us in a different form
kwa sababu Biblia inatuambia kwa namna tofauti tofauti namna Mungu alivyojifunua.
the way God reveals himself. God, he can be whatever he want to be. He can come in the world whatever he want to come. He can come in any way.
Mungu anaweza kuja kwa namna yoyote ile,
Because he's Almighty God.
kwa sababu ni Mungu mwenye uweza wote.
So he can be whatever he want to be.
Kwa hiyo anaweza kuwa namna yoyote anayotaka kuwa.
He can appear even here as a human being.
Anaweza hata akajitokeza hapa kama mwanadamu.
He can be with us even here.
Anaweza kuwa pamoja nasi hapa.
He can come even to greet us here in the mountain as somebody who is walking.
Anaweza hata kuja kutusalimia hapa mlimani kama mtu ambaye anatembea tu.
The fingerprint of Kevin is Kevin, even if it's not there.
Alama za vidole vya Kevin ndio Kevin, hata kama Kevin hayupo hapo.
When you're going to withdraw money in the bank,
Unapoenda kutoa fedha benki, kitu kimoja unachohitaji, huhitaji Kevin awepo, unahitaji sahihi ya Kevin.
one thing you need, you don't need Kevin to be there. You need the sign of Kevin and the fingerprint of Kevin. When you put there, they are seeing Kevin.
Ukiweka pale, wao wanamuona Kevin,
The case is not Kevin. The case is...
hawawezi kuona kwamba sio Kevin.
So how can you say Jesus Christ is not God?
Unawezaje sasa ukasema Yesu Kristo sio Mungu?
If tellers, they can get maybe the letter
Kama wale wahudumu wa benki wakikupatia barua au cheki, wewe ambao unawapatia ile cheki
or the check, the one who give them check is not the owner of that account.
sio mmiliki wa akaunti husika,
But because of that fingerprint, because of the sign, they are giving you money.
lakini kwa sababu ya ile alama za vidole, kwa sababu ya ile sahihi, wanakuamini, wanakupa fedha.
So why we don't want to believe Christ is God?
Kwa hiyo kwa nini hatuhitaji kuamini kwamba Kristo ni Mungu?
Okay, let's say Jesus Christ is the fingerprint of God. So who now?
Sasa tuseme sasa Yesu Kristo ndiyo alama ya vidole vya Mungu. Ni nani sasa huyo?
Oh, okay, let's say Jesus Christ is the Son of God. Who is?
Sasa tuseme Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Ni nani sasa?
It is God.
Ndiye Mungu mwenyewe.
Jesus Christ is God.
Yesu Kristo ni Mungu.
The one who don't believe that is God is worshiping the ancestors' spirit.
Asiyeamini kwamba Yesu ni Mungu anaabudu roho za mizimu.
You cannot put God in law.
Hauwezi kumwekea Mungu sheria.
God can come in any form.
Mungu anaweza kuja namna yoyote ile.
So meaning, you may be either man, but you don't understand about God.
Maana yake unaweza kuwa ni mzee lakini hujui kabisa kwa habari ya Mungu.
Okay, you say Jesus has a beginning. Okay, fine.
Unasema Yesu yeye alikuwa na mwanzo.
Okay, fine. How about Melchizedek?
Sawa. Inakuwaje kwa habari ya Melkizedeki, mfalme wa Salemu?
The king of Salem? He has a beginning.
Alikuwa na mwanzo?
He has an end.
Alikuwa na mwisho?
So who now?
Kwa hiyo ni nani sasa?
So why you don't believe Christ
Kwa hiyo kwa nini uamini kwamba Kristo ni Mungu?
is God? Is it because God came in the form of a human being?
Kwa sababu Mungu amekuja kwa namna ya muonekano wa kibinadamu?
So yes, because the womb of the woman is God, he made it.
Ndio. Kwa sababu tumbo la uzao la mwanamke Mungu ndiye aliyeliumba.
So the womb of the woman is cannot limit God.
Tumbo la uzazi la mwanamke haliwezi kumzuia Mungu.
God can stay whatever he wants to stay.
Mungu anaweza kukaa mahali popote anapotaka kukaa.
There are some people, they are standing on the pulpit.
Kuna watu wanasimama madhabahuni, Mungu anawatumia, lakini wao hawamtambui Yesu.
God is using them. And they don't acknowledge Jesus. And who is Jesus?
Na Yesu ni nani?
It's God.
Ni Mungu mwenyewe.
We are saying God is a great king.
Tunasema Mungu ni mfalme mkuu.
Right? And Jesus
Na Yesu
is a king of kings.
ni mfalme wa wafalme.
So who is Jesus now?
Sasa Yesu ni nani huyu?
Because God is king.
Kwa sababu Mungu ni mfalme na Yesu ndiye mfalme wa wafalme.
And Jesus is a king of kings. So who is Jesus?
Kwa hiyo Yesu ni nani?
It's God.
Ni Mungu.
So about a preacher, lack of acknowledging Jesus Christ is God, the level of understanding.
Kwa hiyo kwa habari ya mhubiri, kwa kukosa kuelewa kwamba Yesu Kristo ni Mungu, ni kiwango tu cha uelewa.
Because even Jacob did not know God.
Kwa sababu hata Yakobo hakumjua Mungu.
But God said, I will do it.
Lakini Mungu akasema,
The world must know that Jesus Christ, it is God himself.
dunia lazima ijue kwamba Yesu Kristo ni Mungu mwenyewe.
So any preacher who is saying Christ is not God, this Bible
Mhubiri yeyote anayesema Kristo sio Mungu, Biblia hii asiitumie, kwa sababu Biblia hii inatuambia
is not used. Because this Bible is telling us who Jesus is.
Yesu ni nani.
Praise God. And to know this person, he don't understand God, is when he's denying Jesus Christ is not God.
Ukitaka kujua mtu hamwelewi Mungu ni pale anapomkana Yesu Kristo kwamba si Mungu.
God could save us
Mungu angeweza kutuokoa hata bila yeye kuja kwa namna ya muonekano wa kibinadamu.
even before coming in the form of a human. It's only Jesus Christ, our Lord and God Savior.
Ni Yesu Kristo peke yake, Bwana na Mwokozi wetu,
He can help us.
anaweza kutusaidia.
God is Jesus Christ.
Mungu ni Yesu Kristo.
Jesus Christ is God.
Yesu Kristo ni Mungu.
Whether you like or not, there's no argument about it.
Iwe unataka au hutaki. Hakuna mambo ya kujadiliana katika hilo.
There's no argument.
Hakuna majadiliano.
We can't argue.
Hatuwezi kujadiliana.
Because arguing about God, Jesus is God or is not God,
Kwa sababu kujadiliana kwamba Yesu ni Mungu au sio Mungu
is putting God in law.
kunamwekea Mungu sheria.
You are putting God in law.
Unamwekea Mungu sheria.
Almighty meaning can be whatever he wants to be.
Mwenye uweza wote, maana yake anaweza kufanya chochote anachotaka kufanya.
He can duplicate himself.
Anaweza akajitoa nakala yeye mwenyewe.
That's God.
Huyo ndiye Mungu.
It's like I'm sending the picture, my picture, and you know, I'm not there.
Ni kama ninatuma picha, picha yangu, na mimi sipo.
And who is this one? I say, this is not Sanga.
Unaulizwa afu unasema huyu sio Sanga.
Can you mind?
Uko sawa kwenye akili yako kweli?
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.